Timiza ndoto zako kama hujazisimamia kweli kweli ndoto zako. Binti mwenye ndoto, ili uweze kufanikiwa, lazima uhakikishe ndoto zako unazifuatilia na kuzitimiza kweli. Binti mwenye ndoto huwezi kufanikiwa kama kila siku unaahirisha jambo fulani, huwezi kufanikiwa. GS1 Tanzania tunatoa huduma za barcode. Ndio taasisi pekee inayotoa huduma za barcode Tanzania na QR code zinazotambulika. Hii taasisi ni taasisi ya kimataifa, ilianzishwa mwaka 2011, ndipo ilipoanza kutoa huduma za barcode hapa Tanzania. Ilizinduliwa na aliyekuwa makamu wa rais wakati huo, Dr. Gharib Bilal. Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na taasisi ya sekta binafsi TPSF kwa pamoja ndio walienda Ubelgiji kwenda kusajili chombo GS1 kwa ajili ya kutoa huduma ya barcode. Sio taasisi ya serikali, ni taasisi ya binafsi ulimwenguni kote ambako tuko. Lile neno GS maana yake ni Global Standard. Kwa hiyo serikali haiwezi kwenda Ulaya kutuma maafisa wake huko kutumia kodi za Watanzania kwenda kuleta chombo ambacho hakina faida kwa Watanzania. Leo hii tengeneza bidhaa nzuri kwa kiwango gani? Kama hauna barcode, bidhaa yako haiwezi kupokelewa kwenye supermarket yoyote. Najua tunakwenda kutimiza ndoto zetu. Mabinti tunaenda kutimiza ndoto zetu. Nimeona kuna cherehani pale. Mwezi uliopita tumezindua uwekaji barcode kwenye nguo, kwenye batiki na nguo zote ambazo mnaenda kuzishona. Njoo GS1 tukupe barcode ili hizo nguo utakazoweza kuzishona ziweze kupenya kwenye masoko rasmi. Tunaelewana? Huwezi kutambulika kama hujitambulishi. Ili uweze kutambulika lazima uweze kuingia kwenye masoko yote rasmi. Najua hapa ndani kila mtu ni mjasiriamali. Kama hujaanza leo utaanza kesho. Na tunashauri anza ujasiriamali. Wewe ambaye umeajiriwa kwenye ofisi fulani, anza ujasiriamali leo. Wewe ambaye ni mama wa nyumbani, anza ujasiriamali leo. Utakuja kunishukuru baadaye. Kwa haraka niwape mfano mmoja. Kuna mama mmoja, siku tukija kuonana kwenye mafunzo ambayo GS1 tunayaendesha, tutakuwa na projector, mtamuona huyo mama. Huyo mama anasema mume wake alikuwa na kazi nzuri sana, alikuwa hataki kufanya biashara ya aina yoyote, alikuwa ni mama wa nyumbani. Bahati mbaya siku moja wakiwa kwenye gari na mume wake wakapata ajali, akampoteza mume, mume akafariki. Maisha yakawa magumu sana. Wifi zake, shemeji zake ambao wengi walisaidiwa na yule bwana marehemu, baada ya kufariki yule bwana wote walipotea. Watoto walikuwa wanasoma international school, mama alishindwa kuwalipia kule, ikabidi warudi shule za kawaida. Mama akaachwa amevunjika kiuno na shingo. Huwa tunaendesha mafunzo yetu chuo cha Tumaini Mwenge, sasa hivi tumehamia Kinondoni Biafra pale Open University. Huwa tunaendesha mafunzo pale. Lakini Mwenge pale Tumaini tumeshaendesha mara 10 pale ndani semina. Huyo mama tangu ya kwanza alikuwa anaahidi atakuja, hakuwahi kuja. Tuko semina ya 5, mimi niko darasani nafundisha. Mama akaniambia, bwana, nimekuja niko hapa nje muda mrefu, nisaidie wanaume wanne waje kunisaidia niingie ndani. Tukasimamisha mafunzo. Tukatoka nje tukamkuta yuko kwenye gari amelala. Anasema nimevunjika kiuno na shingo, siwezi kutembea, nisaidieni kunibeba kuniingiza ukumbini. Tukambeba mama tukamuingiza ukumbini. Ningekuwa na project hapa mngeweza kumuona. Lakini mama anatoa ushuhuda, anasema maisha yalikuwa magumu sana. Hata nauli za kila siku kuwapa watoto wake waende shule hizi za kawaida ilikuwa changamoto. Lakini baadaye kati ya marafiki mbalimbali ambao walikuwa wanaenda kumtembelea, mmoja alimwambia, pamoja na ulemavu ulionao, amka ulee watoto wako wataangamia. Ndoto yako siku moja ilikuwa ni nini? Akasema niliwahi kufikiria kuwa na kiwanda cha kutengeneza mikate. Akamwambia atakusaidia kuwaleta wataalamu wa SIDO waje wakupe elimu hapa hapa kitandani kwako ulipo ili utimize ndoto yako. Na kweli wataalamu wa SIDO walipofika kumtembelea na kuona hali yake, waliamua kwenda kumpa mafunzo nyumbani kwake, wakamsaidia namna ya kupata mashine mbalimbali. SIDO wanauza mashine na zingine walizipata kutoka China. Mama yule akaanza kutengeneza mikate nyumbani kwake. Anasema mume aliniachia eneo kubwa sana. Kwa hiyo lile eneo kubwa nimejenga pale, nimefanya kiwanda. Lakini kile kiwanda nakiendesha nikiwa niko kitandani. Nasimamia biashara yangu nikiwa niko kitandani. Natoa tu maelekezo kwa vijana na mabinti ambao wananisaidia. Na siku hiyo nilimwambia, siku yoyote ukija kwenye semina njoo na hiyo mikate. Njoo na mikate 100.
Na washawishi watu ambao wako kwenye semina wanunue hiyo mikate. Wasipoinunua mimi nitainunua yote nitapeleka kwenye kituo chochote cha watoto yatima. Na kweli mama alikuja na mikate 100.
Huyu ni mwanamume wa mwaka 2022 2023 kwa mujibu wa tuzo zilizotolewa na Dini Marious pamoja na kampuni yake, yani the Golden Man of the Year 2022 2023. This is none other than Kelvin Kibenje Kennedy Kelvo. Makofi kwake tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Meza Kuu, mkurugenzi wa Voice of Eagle, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana MC kwa hii nafasi. I say, umenipa deni kubwa. Sasa nina dakika chache ambazo nitazungumza ni namna gani ambavyo unaweza kuwa mtu mkuu asiyezuilika. Hili ni tamasha la binti mwenye ndoto, kila mtu ana ndoto, lakini sasa ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka kwenye ndoto na kuwa mtu mkuu asiyezuilika. Na kwa lugha nyepesi tunasema namna gani ambavyo unaweza kuwa kinara, namna gani ambavyo unaweza kuwa kinara wewe binti mwenye ndoto. Wakati nakuja hapa, kwa kuna rafiki yangu mmoja aliniambia anakuja na mtafsiri wake, ni binti mmoja mwenye ndoto anaitwa Pendo. Bahati mbaya ananiambia kwamba sikii chochote, alafu mkalimani wake apokee simu, sijajua kama yupo, ameniambia yuko maeneo kule kwa DJ. Yupo? Yeah. Naomba mwambie basi aje hapa mbele. Alafu akiwa anakuja hapa mbele basi tumtie moyo, angalau tumpigie makofi aone kwamba hajapoteza. Ni binti mwenye ndoto, anatamani siku moja kuwa na taasisi yake, lakini bahati mbaya amekuja alafu mkalimani wake asikii. Basi naomba mwambie asimame tu, alafu tumpigie makofi hapo hapo, asije mbele. Asimame hapo tumpigie makofi basi atajisikia vizuri. Asimame hapo hapo, naombeni basi asije, basi tumpigie tu makofi hapo hapo. Ya, basi kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa anafahamu lugha za alama, anaweza kumwambia tu angalau hata kwa vitendo kwamba ndoto yako inawezekana, kwa vile ni binti mwenye ndoto. Sasa baada ya hapo, naomba turudi sasa kwenye kipindi chetu ambacho nitazungumza ni namna gani ambavyo unaweza kuwa mtu mkuu asiyezuilika kwenye eneo lako. Nianze kwa mfano mmoja mdogo. Kwa mfano, imetokea ninyi ni mabinti, naongea na mabinti zaidi. Kwa mfano wewe ni binti alafu tuchukulie Jumapili una send off yako. Fahamu kwamba kati ya siku ambazo ni kubwa na za kufurahia sana kwa mabinti ya sasa ni siku ya send off na siku ya harusi. Fikiria hiyo siku ambayo umekuwa ukitamani kwa muda mrefu, alafu inafika hiyo siku, inakaribia hiyo siku unatafuta mtu wa kwenda kukushonea gauni la send off au gauni la harusi. Alafu umeenda labda kwa fundi wa kwanza, alafu ulipofika kwa yule fundi wa kwanza unamwambia kwamba una harusi au una send off, alafu unamwambia kwamba unataka kuchagulia mshono mzuri kwa ajili ya kushona kwenye siku ya send off yako au siku ya harusi yako. Alafu ghafla yule fundi nguo anakwambiaje? Anakwambia ise, kiukweli mimi leo ndio ninaanza kazi, yaani sijawahi kushona nguo yoyote. Alafu baada ya hapo unamuuliza sasa, hivi nishone staili gani ambayo naweza nikapendeza? Yule fundi anakuambia sasa, mimi kiukweli staili za nguo hata sizifahamu vizuri, lakini mimi naamini naweza kukushonea nguo nzuri na ukapendeza. Hebu fikiria mtu wa namna hiyo ambaye anakuambia hivyo, kwamba je, kushona nguo yoyote alafu akajui mshono mzuri, lakini anakupa uhakika kwamba anaweza kukushonea tu. Unamuuliza hivi, uliwahi kushona sehemu yoyote hata unionyeshe picha watu ambao uliwahi kuwashonea? Anakuambia si hata picha sina, lakini mimi naamini kwa vile wewe ni mtu wa kwanza nitakushonea vizuri. Mimi naamini kwa mabinti wengi mtamkimbia, si ndio? Alafu labda assume pia umeenda kwa mtu ambaye ni wa makeup. Unajua watu wa makeup wanasumbuaga sana, na siku hizi bahati nzuri au bahati mbaya kwenye send off na harusi ukipakwa makeup vibaya bado MC watakupost. MC ndivyo anafahamu. Atakupost na ukiwa umepakwa makeup vibaya ndio utatrend. Sasa fikiria umeenda kwa mtu wa makeup alafu anakwambia say, hapa mimi leo nimetoka kwenye mafunzo alafu ninataka kufanyaje, ndio naamini tu nitakupaka makeup vizuri. Naamini kabisa watu wengi mtamkimbia huyo mtu, si ndio? The same pia kwa mtu ambaye anakwenda kukusuka. Unajua kabisa huyu atanisuka suka tu, alafu mwisho wa siku utaenda kuaibika kwenye siku yako kubwa. Sasa hiki kitu mara nyingi nilikuwa ninajiuliza hata kipindi wakati nimemaliza Chuo. Ni kwa kila tangazo la kazi ambalo ninaliona, naona anasema kwamba uwe na experience angalau ya miaka 2, miaka 5, miaka 10. Sasa unajiuliza, mimi namaliza chuo, alafu experience nitoe wapi? Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe ambaye una ndoto. Inawezekana umekuwa ukikataliwa sana sehemu nyingi na unatamani sana kuwa mtu mkuu, lakini umeenda kila sehemu au sehemu nyingi sana watu wanakukataa. Sasa nataka nikupe hatua nne ambazo mara nyingi watu wanazipitia ili uweze kujenga ndoto yako. Hatua nne ambazo unaweza ukazipitia ili kuweza kujenga ndoto yako. Na kwenye hizi hatua kuna watu ambao wako hatua ya kwanza, kuna watu ambao wako hatua ya pili, kuna watu ambao wako hatua ya tatu na hatua ya nne. Na kwenye hizi hatua hata kama hujaanza kabisa, baada ya mimi kumaliza kuzungumza utaweza kuangalia sehemu gani ambapo unastahili na uweze kufuata hizi hatua. Sasa kama una ndoto na unatamani kuwa mtu mkuu ambaye watu watakuwa wanakukimbilia kwenye sekta yako, inawezekana unatamani kuwa public speaker, inawezekana unatamani kuwa mtu wa fashion mzuri, inawezekana unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini bado watu hawakutambui, bado watu hawakukimbilii, bado hupati tenda, bado hupati kazi. Inawezekana unatamani sana kufanya kazi hata ya kuajiriwa kwenye mashirika mbalimbali ya serikali au mashirika binafsi au mashirika ya kimataifa, bado unaweza ukawa mtu mkuu. Kila eneo kuna watu ambao ni wakubwa na unaweza ukawa mtu wa kutafutwa. Sasa hatua ya kwanza ambayo unapaswa kuifanya na ni hatua kubwa sana ambayo unapaswa kuizingatia, tunaita ni self discovery. Self discovery au hatua ya kwanza tunasema kujitafuta. Wewe ni binti mwenye ndoto. Hatua ya kwanza ili uweze kufikia ndoto yako na kuwa mtu mkubwa, lazima upitie hatua ya kwanza ambayo ni self discovery. Hii self discovery tunasema ni kujitafuta. Wakati ninafikiria na wakati najifunza kuhusu kujitafuta, nilikutana na msemo mmoja ambao ni maarufu sana nchini Japan, wanauita Ikigai. Nilijifunza sana kuhusu Ikigai na zaidi nilijifunza sana wiki iliyopita. Kati ya nchi ambazo huwa zinaishi watu wake wanaishi muda mrefu sana ni nchi ya Japan. Japan wanawake wanaishi miaka 81, hiyo ni wastani. Ina maana kuna watu ambao wanazidi na wanapungua kidogo. Ni nchi ya pili kwa watu ambao wanaishi miaka mingi sana. Japan wanaishi miaka 81 wanawake, alafu wanaume wanaishi miaka 81. Alafu kwenye eneo pia la furaha, nchi ya Japan ni nchi ya pili ya watu ambao wana furaha sana. Sasa huu msemo wa Ikigai huwa unawasaidia sana na ndio hatua ya kwanza ya kujenga ndoto yako. Wanasema kwamba hii Ikigai maana yake ni self discovery, na hii Ikigai ina maneno mawili. Iki maana yake ni life, alafu gai maana yake ni discovery au discover your purpose. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo linaweza kukusaidia wewe kutimiza ndoto yako na ukawa na furaha ukaishi maisha marefu, eneo la kwanza huwa ni self discovery. Ujitambue wewe, lakini utambue eneo lako ambalo umekuja duniani kuishi. Watu wengi sana hasa vijana, ukiwauliza kwamba hivyo unafanya kitu gani, wengi hasa vijana huwa wanaonaga wamemaliza chuo pale, tuseme 20 to 30. Vijana wengi ukiwauliza hivi unafanya kitu gani, atakwambia mimi nafanya MC. Yaani ni moja kwa moja kwamba mimi nafanya MC. Au unaambia hivi unafanya kitu gani? Mimi nauza nguo. Unaambia kweli unauza nguo? Anasema natafuta tafuta vimia 200. Yaani ina maana bado hajajitambua, bado hajadiscover eneo lake. Watu wengi wako hivyo. Anasema kwamba anafanyaje, anajishikiza. Anafanya kazi, unamuuliza unafanya kazi gani? Mimi nipo hapa najishikiza. Unatafuta kazi gani? Anasema mimi natafuta kazi yoyote. Ina maana vijana wengi bado hatujawa kwenye eneo la kwanza hili, hatua ya kwanza kufikia ndoto zetu ya self discovery. Sasa kwenye self discovery, kwenye huu msemo wa Ikigai wa Wajapani, wana vitu vinne ambavyo wanavizingatia. Ukiweza kuvipata hivi, utaweza kuwa umejitambua.